Mpenzi mtazamaji wa Barmedas.tv, nikukaribishe katika makala yetu ya ujasiriamali. Ni kwa muda mrefu sasa kumekuwa na tatizo la ajira na kupelekea watu kujihusisha na ujasiriamali. Makala yetu ya leo inajikita katika ufugaji wa samaki. Mimi ni Doris Domisian ambaye ninakuletea makala hii. Karibuni tuwe sote. Ziwa Victoria ni moja kati ya rasilimali zinazotoa ajira kubwa. Takribani watu milioni 2, wengi wamekuwa wakijihusisha na uvuvi wa samaki. Upatikanaji wa samaki unazidi kupungua kutokana na sababu mbalimbali: uvuvi haramu, uchafuzi wa mazingira na ongezeko la watu katika maziwa makuu. Mbali na samaki aina ya sato kuwa ni kitoweo maarufu na lishe bora Tanzania na nje ya mipaka, lakini samaki hao wamekuwa ni kitega uchumi kwa watu mbalimbali. Nimepata nafasi ya kutembelea, kuzungumza na wafugaji na kuzungumzia jinsi gani walipata wazo pamoja na mafunzo kuhusiana na ufugaji wa samaki aina ya sato.
Na hili wazo tumelipata tu kutokana na mbinu za maelekezo ya wataalamu wa wajasiriamali kwamba hivi katika nyanja ya ufugaji wa samaki na yenyewe ni sehemu ya ujasiriamali kama ilivyo ufugaji wa kuku, ufugaji wa mifugo kama ng'ombe na kilimo, lakini sisi tukabobea zaidi kwenye ujasiriamali upande wa ufugaji wa samaki. Unapotaka kuanzisha bwawa linakuwa na gharama, na gharama yake ni kwamba lazima upate wale vibarua wa kusafisha eneo, wataalamu wale wa kutengeneza lile tuta la bwawa, kufanya maji yaweze kukaa katika eneo hilo la bwawa.
Katika ufugaji wa samaki, utunzaji wake ni kitu muhimu kwa kuboresha mazingira ya ufugaji. Lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Changamoto hapa zipo kama hivyo, tunaletewa vitisho, mara mwenyekiti sio anataka tutoke, mara hivi vitu kama hivyo. Anatuletea barua za ajabu ajabu za kututisha, kutukatisha tamaa tusiendelee na ujasiriamali.
Kwa changamoto ambazo tumeweza kuzipata mpaka sasa hivi ni kulingana na ukame, zile chemchem. Sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, maji yanapungua kama jinsi mmeshaona kwenye baadhi ya mabwawa maji yamepungua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo. Alafu kuna changamoto nyingine unapokuwa tayari umeshaweka wale vifaranga, lakini kuna changamoto ile ya wale ndege wanaokula samaki. Hao ndege wanaokula samaki ni hatari sana, wanadokoa wale vifaranga, kwa hiyo wanapungua kwa idadi yao wale vifaranga. Kama ulikuwa umeweka kwamba idadi ya vifaranga pisi 1000, kwa hiyo mpaka wanakuja kukua unakuta kwamba hivi wameshapungua kwa sababu ya wale ndege.
Matarajio yamekuwa ni mengi na makubwa katika uvunaji wa samaki hao, lakini hasara ni kitu ambacho huweza kutokea katika ufugaji huo. Binajat Salum anafafanua zaidi.
Matarajio yangu mimi ni kuvuna nipate kipato cha ziada. Nategemea niongeze bwawa lingine.
Na hili bwawa ni la kwako mwenyewe?
Hili la kwangu mwenyewe.
Usafi ni kitu muhimu kwenye mabwawa hayo ya kutunzia samaki. Mbali na usafi, Bwana Asmani anatueleza aina ya nafaka zinazotumika kama chakula cha samaki.
Malisho ya hapa kuna kutokana na mabwawa. Kuna bwawa ambalo ni la vifaranga ambalo umeliweka, na kuna bwawa ambalo limekaa sana ambao samaki ameshakuwa. Sasa lile la vifaranga ndo naviwekea yani chakula ambacho kimesagwa, ambacho kimemixiwa na pumba, mashudu na dagaa. Au samaki ambao wameshakuwa inatakiwa uwape pellets, ambazo zile pellets zinawasaidia wenyewe kuwa wanakula vizuri na zinawasaidia hao samaki wazidi kurutubika vizuri sana.
Ufugaji wa samaki ni kitu muhimu katika maisha ya kila siku, kwani kupitia samaki hao tunapata lishe bora na ajira ya kujipatia kipato cha kuweza kujiendeleza katika maisha ya kila siku. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na hapo tumefikia mwisho wa makala yetu. Mimi ni Doris Domisian, tukutane wakati mwingine. Endelea kutazama Barmedas.tv.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali.
Sure. I don't want your